Aerocube Actus. Ndugu yangu anaitwa Mr. KK Boy.
Yep, mafans.
Bana, ni jamaa ambaye anaishi baina ya Kongo na Rwanda, manake nikizungumzia pia Kongo na Rwanda, jamaa anaishi pia Burundi.
Yep.
Manake niko na star wa International jinsi mnavyomuona pale, kwa watu ambao wanatuona. Nyie ambao mtuone kwenye radio, basi tunakuwa tunaomba msamaha sana kama vile KK Boy.
Kabisa kabisa.
Tunaomba msamaha sana sababu mnapichwa vingi, lakini tutumie basi YouTube ili kuonekana, tutumie pia Facebook ili kuonekana. Ukijiunga na sisi kupitia Facebook unakuwa unatupata tena vizuri vizuri sana kabisa, unakuwa unatufuata. Ndugu yangu KK Boy, karibu sana ndugu yangu.
Yep. Nimeshakaribia, naona kabisa.
Tuambie habari za Burundi. Burundi ni vipi?
Yeah. Burundi tuko poa sana tena sana kabisa.
Burundi ni safi kabisa, hakuna shida.
Asante kabisa. Hakuna tatizo.
Nimesikia kwamba wamefunga sijui wamefunga sehemu za Rwanda pale, kwa sasa mnapita Kamanyola.
Ya Rwanda na Burundi. Tunapita Kamanyola ya kwenye mpaka wa kutokea Uvira na Burundi kwa sababu Kongo Burundi no problem.
Okay.
Lakini Rwanda Kongo anatia misukosuko huko mingi sana.
Shida. Habari za Rwanda basi na kwa sababu najua kama unaishi baina ya Burundi, Rwanda na Kongo. Rwanda nako vipi?
Yeah. Ya Rwanda, tukisema kwanza kuhusu habari, mimi napatikana Nord Kivu na tunajua tatizo inatokea wapi na tunajua wanani ambao wanasababisha tatizo endelee kujiaggrave kila siku.
Ndio. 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 Kabisa.
Kwa watu kuvuka wako na ruhusu watu wanavuka, kuna tatizo, unaweza enda Rwanda uko na business ya kufanya, unaifanya na unarudi.
Kabisa.
Tatizo ni dego tu ndio vitu shida iko.
Shida. Basi ebane, KK Boy toka Maishara Promo tuko naye kwa siku ya leo. Itakuwa ni baraka sana ndugu yangu. Ebane, nimeona video zako umejirekodi kama vile Maishara kwa sasa ina studio mpya kama sisi hivi.
Yeah. Yeah, kwanza kitu ambayo nasema big up sana kwa Sven Media na big up sana kwa mzee wetu Crispin Kashale, nampatia salute.
Ndio. Crispin Kashale. Kabisa.
Hii level ambayo anatufikisha wasanii haiko ya radio tu, hii pia ni ya Bukavu mzima, pia ni ya Bukavu ya wasanii wote wazima kabisa.
Naam. Yeah.
Kwa hii kitu ambayo amefanya ya ni big up na ni initiative ya mkubwa sana.
Kabisa. Kabisa.
Ya nawaza ndio radio ya kwanza pour le moment nafanya kitu kama hiki.
Itakuwa ni hatari, itakuwa ni shida kabisa.
Ya kwanza naona kabisa.
Wanakwambia Radio Sven radio ya kwanza kwa sasa Bukavu.
Yeah.
Na si radio tu, kwa sasa tunakuwa pia television, tunajua tena kitu kama na kile pale.
Kabisa. Yeah.
Basi tuzungumzie kidogo Mr. Key. Bana, tumeona umetoa Maria, baada ya Maria ikakuja Melody, baada ya pale leo tuko na Oya.
Yeah. Oh yeah.
Bonge la kitu nimekubali.
Kabisa.
Oya nimekubali. Hii kiukweli imeniingia sana.
Yeah.
Imeniingia sana kabisa, watu nimekubali.
Tunashukuru kabisa.
Tuzungumzie kwa sasa kwenye maisha mnapatikana, mnakuwa watu wangapi ambao?
Yeah, kwa sasa kwenye maisha ya wasanii ambao wa lebo ni wawili kwa sasa, samani.
Kwa sasa wasanii wawili tukizungumzia nani na nani?
Ya, ni wasanii wawili. Ya, mimi Mr. Key, ya huko mimi Mr. Key na pia Lovis ambaye ni anapatikana Rwanda.
Lovis. Okay.
Ya wengine ambao wako ni Burundi, wako na wanafanya nani vichekesho kama sinema.
Comedy.
Ya.
Asante kabisa. Inakuwa inaeleweka hii. Inakuwa inaeleweka sana jamaangu.
Ya.
Bana, nimeona mmetoa kitu inaitwa Oya, ndio kitu ambayo imenifanya nikuite kwa sababu hizi zote watu washazisikiliza, washaziona pia.
Ndio.
Lakini kitu inaitwa Oya.
Ya.
Kitu ambayo imenifanya nikuite kwa siku ya leo si vitu viwili ama vitatu.
Ya.
Hapa nazungumzia kuhusu nyimbo yako Oya. Katikati pale kuna mtoto ambaye alikuja, na baada ya mtoto kukuja ukawa unamnyangua, ijapokuwa ilikuwa ni katikati kabisa ya simu yenyewe.
Ya.
Sijui kama ile kitu mlikuwa mnaipanga ama imekuwaje, sababu ilibidi kidogo watu tujiulize, hii haijawahi tokea.
Ya.
Watu wako wanashuti nini, mtoto anakuja na unamnyanyua, unaacha kwanza kuimba, mwisho wa siku tunaona unanyanyua mtoto. Leo alhamdulillah kuona tunaonekana pale. Lazima wakati tutapiga nyimbo yenyewe watu watakuwa wanaona ile nafasi.
Yeah.
Imekuwaje kwaje kwa Mr. Key ili afikie ananyanyua mtoto katikati ya nyimbo, watu wanashuti ni mtoto anakuja. Mtoto wenyewe kwanza ni nani?
Yeah. Mtoto ni unajua kwenye mwaka wa 2023 tulikuwa na mpango ya kwenda Burundi, ya kwenda Rwanda sisi wote kwenye party ya moja ya watoto.
Ndio. Ndio nakumbuka. Okay.
Hiyo mpango ikakuwa pita. Na wazo nakumbuka ule mtoto.
Ndio ule sasa.
Ah, yule.
Yeah.
Ah, okay. Ameshakomaa kwa sasa eh?
Yeah, ameshakuwa mtu mzima, unaona?
Kwa sasa ni mtu mzima kabisa yani.
Yeah, ameshakomaa, mtu ambao unaweza tumikisha kwenye video kwa sasa. Yeah, ni hatari.
Ni hatari.
Na hiyo amefanya kwenye oyani kidogo.
Kweli.
Maria ikitoka hapa ndo tashia, watasema ah, mtoto amefundishiwa nini?
Hii ni shida, shida. Hebu mtoto ni yaani tuambie kwa mlipanga ile kitu au imekuwaje?
Ya kuhusu mtoto kukuja pale.
Ah.
Ya so unaona ukiangalia hiyo video anakuja na mnyanyua, na kuna nyingine fasi ameonekana ni kama ana act.
Ah. Okay.
Ya ni kitu kenye tulipanga, lakini sio 100% tumekipanga.
Sasa imefikiaje mpaka mtoto akajikuta amepita kwenye ile kitu?
Yeah, so unaona nilikuwa kwenye piste.
Eh.
Ukiangalia ni piste ya wawili, nilikuwa mimi na Lovis.
Ndio. Eh.
Mimi na kata tu kumaliza kuimba.
Aha.
Yeah.
Ama ulikuwa bado hujamalizia lakini wamekukata kule chini.
Nilikuwa nishamalizia mimi. Nilikuwa nishamalizia, yani Lovis ndio anaanza couplet yake ya pili sasa, ndio anaanza.
Eh. Okay. Eh.
Sasa tunaona tulienda naye kwenye shoot.
Ndio.
Ile film mtoto anaweza kuja anafanya jambo.
Eh.
Sasa yeye akafikiri akamind wananiita.
Eh. Ah, okay.
Direct pale akakuja. Sasa speed ambayo alikuja ndani singemwacha kwa sababu angeenda huko mbele labda angeanguka.
Eh. Eh.
Ilibidi nimpokea nikamnyanyua akafurahi.
Sasa
Kwa sababu ukiangalia mwisho wa video tuko naye anamaliza, yeye ndo anamaliza video.
kwa nini mtu ambaye sijui alipanga yale mapisi, kwa nini angeitoa ile nafasi akaamua kuiacha kabisa?
Ya unajua ile fasi ilikuwa make sense ukikamata ile kumwisho tuko naye sasa kumwisho kwenye fasi na mbana na ile wakakutana ni vitu vyenyewe vilipangiwa sasa.
Eh. Mm. Okay.
Lakini ile kakipande ka pale ya hatukuwa naipanga 100%, lakini zile za mwisho zote wanazipanga.
Mm. Kabisa.
Tukakuwa na Maria sasa na yeye tukakutana, ndio inapendeza sasa.
Yaani inaenda kabisa vizuri.
Yeah.
Ah, kitu bora sana nakuwa nakubali ndugu yangu. Eh bwana, hatutazungumza bado na mate ijapokuwa wino wenyewe tunayo.
Kabisa.
Tufanye hivi, tunaangalia nyimbo yenyewe sababu kwa hii nyimbo ndio itakuja tupatia freestyle.
Yeah. Kabisa.
Sununa. Kitu kama na kile pale. Wakati tutafikia ile nafasi ambayo yule mtoto anakuja, Wakati tutafikia ile nafasi ambayo yule mtoto anakuja, tutakata pale kaptula ndio tunazungumzia.
Yeah. Yeah. No problem. Yeah.
Ama sio?
Kabisa. Yeah.
Kisha mwisho wa siku tunakuja rudi kwenye freestyle ndio tunakuwa tumemalizia.
Yeah.
Ndio mpango mzima ule.
Yeah. Yeah, pia.
Sasa hapa mpendwa msikilizaji wa 89.3, hii ni kitu watu wamejiuliza, sijui ilikuwa ni makosa ama ilikuwa ni makosa, wenyewe wamezaminia ili kitu iwe vile ama imekuwaje sasa, imekuwa inachanganyisha kidogo. Ndio naachia kitu, ndio imemfanya jamaa kutoka Burundi mpaka Kongo hapa kwa Itiwen Media.
Kuja hapa kwenye Sved Media, media kali for this moment.
Si tumekamilika bwana kumtoa mtu fasi kumleta hapa.
Yeah.
Usizani kwamba ni vineno tu soko tunasemaga sema ni vineno.
Saluti sana.
Hapana.
Hapo nakubali mimi.
Unakubali yani.
Yeah.
Asante. Tunaisikiliza kwa nyimbo yenyewe kisha baada hapo tunakuwa tunarudi. Itakuwa ni jambo la muhimu.
Yeah.
Okay. Nyimbo yenyewe hii hapa.
Maisha Music.
Lucas Miller.
Manager Bahati Fide.
Furi gabanye furi kuva kure biva kure baduteza koto tukihangana tugakoropa isi ni insazi kubarica ntibisaba regasi kandi struggle ni stage idatarukwa.
Call me gangster, ukitaka vita I don't care, sitaki ongea, sitembee na bodyguard, mi mwenyewe badman, je suis venu pour modifier les rappeurs stagiaires. À ce moment les imbéciles je les mets à côté. Chacun pour soi, la mort pour tous. Nachibazo nubwo ndakariye, zikabuzoba na zaliboma wa rap, rap. Niki smoke na magang misi filmi yo. Hizi game za kimafia ndo nafanya usio. Navua shirts, sanipe mic, afu twende kazi. Mina piwa michano, mwalimu wa mifano, kama jatoa ngoma toto apata so. Mina fika kikona waziba mdomo. Formien kesalwa generation tupake na tabule. Kama siko biz kupambana na wajinga east day. Siku ya kwanza nitakufa, siku ya pili nitanuka, siku ya tatu nitaoza, ndo naishi na watu po, sijui nani atanzika. Eti nikane dini yangu, nimkane Mungu wangu, nimkane mamangu. Oza ndo naishi na watu po, sijui nani atanzika. Eti nikane dini yangu, nimkane Mungu wangu, nimkane mamangu.
Eti nikane timu yangu, nikane damu yangu, nimkane Abatu,
Oya, oya, oya,
eti nikane kirasta.
oya, oya. Ijya furu gabanye furu, kuva kure biva kure, baduteza koto tukihangana tugakora. Isi ni insazi, kuba ari ntibisaba legacy kandi struggle ni stage atarukwa. Turi pa pa nshyize imizinga umunara Paris, impaka zanyu zirashira today, ndi kumwe na papa mukuru kimera zose niga narenze komeza babucura. Bashara promo gang batamo big move Bukavu KMP buja we it's gonna burn. Ukitumva hamu dakotora tuzana ibana tuzanye sura tuzu dance asa amashagaga pari turi umunara Paris, impaka zanyu zirashira.
Ebane, mtaturumia sana kabisa. Nafasi yenyewe kwa watu ambao wanatufuata YouTube, nafasi yenyewe hii hapa, subiri naitafute nafasi yenyewe. Hapa unamwona yule mtoto eh?
Aha, hapo ndo anakuja pale.
Si unamuona pale?
Yeah.
Sasa kitu ambacho kilinishangaza ni hiki hapa, ukamchukua wakati mkiwa kwenye scene kabisa eh?
Yeah, ndo hapo. Yeah.
Ukiwa unamchukua sasa, ndio watu wakajiuliza jamaa anakata kuimba na yeye mchukue mtoto inakuwaje?
Yeah, so unajua,
Ah? Sijui kama ilikuwa kabisa ilipangiwa ama tuseme ilikuwa ni mistake fulani ambayo ilibidi muipokee tu gisi ilivyo tu.
yeah, so unajua Rich, kuna kitu unaweza panga.
Eh, ndio.
Unaweza panga siku ya leo ndazungumzia mada fulani.
Yeah.
Unapanga pointi hiki na hiki, hiki na hiki. Lakini unafika katikati unakuta kifulani kinakuja na ni kikali sana.
Okay. Ah. Eh.
Hutokiacha, unakiingiza ndani, watu wanadhani bwana amepanga hivi. Unaona?
Hatari sababu
Ndio jinsi imetokea hivyo.
tuliwaza, je, mtoto naye amempanga ama imekuwaje? Sasa pale ndio tunakuwa tunapata ujasiri kidogo wa mambo. Tuambie bwana, mpango ni vipi kwenye Maishara Promo?
Ya, kwenye Mashara Promo tunashukuru Mungu pia. Ya, kwa sasa Mashara Promo inamilikiwa na studio yake yenyewe ya audio.
Ndio.
Na tukisema audio, video tulikuwa tumeshamaliza nao, kamera tunazo nini na nini.
Kabisa.
Ya, kwa sasa ya audio ndio tulikuwa tuyamaliza mpango, na kwa sasa studio inaenea, na hapa karibuni hii wiki haitaisha na siachi nyimbo yangu ya kwanza ambayo itaitwa Baby Say Yes.
Baby Say Yes.
Ya, watasikiliza kabisa.
Kumbuka kale kanyimbo, kakumbuka sana kale kanyimbo kabisa.
Ya.
Baby Say Yes.
Yeah, kabisa.
Ilifanyaga fujo sana pale Bugarama.
Tena sana.
Ah, ilifanyaga fujo sana ile nyimbo. Nakumbuka sana yani. Muda fulani
Kitu kitatoka, wakisubiri itakuwa bonge la nyimbo ya, na itashutiwa tena huko maeneo ya Rwanda, kwa sababu kuna kitu tunakutana hapa wasanii kuhusu video ya, kuna hoteli huku zinabania fasi.
Naam. Ndio. Okay.
Unakutana unaenda fanya fasi, unaenda omba fasi, wanakwambia tupatie $100, $200.
Ndio.
Sasa unajiuliza hii $200 mimi ndaifaidikia kwanza wapi?
Ndio.
Lakini Rwanda nikikwambia Lucas Wegi sina naendaka Rwanda wasema wao wana hoteli, utakutana hoteli zao ziko vizuri sana kuzidia sasa za huko.
Huku kwetu
Lakini huko wanabana, lakini kule wanapatia access, tunafanya kazi.
Okay.
Cheki kama ngoma oya iko fresh, location iko poa kabisa.
Ndio. Kabisa, location yenyewe naikubali.
Yeah. Yeah, ndio naambia wasanii wa Bukavu tusibane sana huko. Nje tuko na thamani ya danger nje sana.
Kabisa.
Yeah, na
Huenda tuzungumzie pia mabosi wa mahoteli huenda unajua wakati nyimbo inapigiwa hivi kwenye channel kubwa hii hapa Radio Sven.
yeah. Yeah. Kabisa.
Unajua kwamba kwa muda mwingine tunakuwa tunafanya promotion pia ya zile hoteli za nje, japokuwa tungepaswa fanya promotion ya hoteli za kwetu.
Yeah.
Lakini kuonekana kwamba hoteli za kwetu zinakuwa zinatubania kidogo, inabidi sometime tu tunafanya promotion ya hoteli za nje.
Yeah.
Lakini ingekuwa sema wenye hoteli, sababu anakuambia kosa huku faidika huku. Unaweza ukakosa pesa ya kumlipisha msanii wakati anakuja afanye shooting, lakini utapata promotion kwenye television na vitu vingine. So unaona tena kitu kama na kile pale.
Yeah. Na wajua kama wako wanapoteza nao chance ya mingi.
Wanapoteza tena, si unaona?
Wageni wanaweza toka nchi ya kigeni wasema kuna hoteli moja tumeona kwenye Sven Media, hiyo ndio tunataka.
Wanakuja shooting na nini kwenye Sven Media. Ile ndio tunataka.
Sasa hawajui hiyo kwenye kichwa na inapoteza hiyo.
Ndio shida sasa, ile inakuwa shida kabisa kabambe.
Yeah, lakini kwa hiyo tuko kwa radio changement de mentalité, nous espérons bata changer.
Kabisa. Kabisa. Tunakuwa tunaikubali ile kabisa.
Yeah, yeah.
Basi tukizungumzia, tukishuka kidogo tuangalie Maria.
Yeah.
Maria na ilikuwa ni album ambayo tulikuwa naisubiria. Kufikia mpaka sasa nyimbo ngapi kutoka kwenye Maria zishakuwa tayari watu wanaweza kaziangalia ama kuzisikiliza?
Ndio. Ya nyimbo zenye zishatoka kwenye Maria, kuko My Quality, Come Back to Me, tunaona Maria yenyewe, kuko My Melody, kuko Weekend.
Ndio. Aha. Ndio. Okay. Weekend.
Yaani nyimbo zinakosa ni sita.
6.
Ya na kwa sasa ndajibia kumoja itatoka inaitwa Baby Says.
Ndio.
After ile ndachia nyimbo Baba God.
No.
After ile ndachia nyimbo Mombebe na zingine kadhalika kama Ahadi na zingine zitakuja.
Okay. Asante.
Yeah.
Nadhani kama inakuwa inakubalika. Watu tuingoje album ya Maria wakati gani ama mwezi gani ama sijui video, hapana video lakini album yenyewe yote kwa ujumla.
Video ya Maria. Ya kwa ujumla. Ya kwa ujumla mbele niseme tarehe siku sijaipanga kabisa, ja management haja amuru siku yenye yote itakuwa produit finale tuseme.
Ndio.
Ya lakini ndawachia kwanza video ya Maria kwa sababu inafanya long time sana, lakini video imeshashutiwa.
Ndio, video ya Maria.
Ya nikiuzani umepost kwenye Rich Rudahindwa Actus na umeona kama video itakuwa na make sense na itakuwa vizuri sana.
Ndio kabisa. Kabisa. Itakuwa baraka sana nakwambia, ni album ambayo tulikuwa tunaisubiria sana. Tunajua kuna wasanii ambao wanaishi nyumbani kwa sasa, wanaishi nyumbani ambao tunafanya promotion ya nyimbo zao.
Yeah.
Kuna wasanii wako Kinshasa, wasanii wako Canada, wasanii wako Norvege, wasanii wako sijui nafasi nyingi sana kutoka ya Afrika pia nje ya Afrika, tunaendelea kufanya promotion ya vyao. Sasa leo kama tumepata bahati ya kupokea leo kwenye kipindi Mtazamo Wasanii, inabidi tukuulize swali moja mbili tatu kuhusiana na ile kitu. Na hapa tutakuwa tunaenda mara moja kwa moja kwa kitu kinaitwaje hapa, kinaitwa My Melody, ndio itabidi utufanyie nayo freestyle.
Ndio. Yeah.
My Melody.
Ready kabisa.
Hii ni moja kati ya nyimbo ambayo kidogo nilikuwa naikubali sana. Wakati napiga kwenye radio mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza, bwana, kwa nini wasanii wanakuwa wanakimbia nyumbani bwana? Itafika wakati ambao tutakuwa tunawakosa hao jamaa. Unaona?
Yeah, watushike na samani na nitapeleka kwa sababu unaona wamoja wameshaanza kimbia kimbia.
Ndio shida sasa ile, ndio sasa shida ile. Washaanza kimbia, mmoja wako sijui Goma, wengine Burundi, sijui Rwanda, sijui wapi, wanakuwa wanakimbia kimbia.
Na unakutana sasa Bukavu kitu kikubwa kenye banapotezaka mushie.
Ndio.
Wakati tunafungua project zikae tunazifungua kule.
Ndio shida.
Cheki kama studio Lao Records.
Ndio.
Lo, nani 2022 2023 ilikuwa mpango tufanzie hapa, lakini tulikutana hatutafanzia huko.
Haikuwezekana, sijui ushuru na vitu vingine vinakuwa vinazingua.
Yeah. Yeah.
Bana, twende basi kwa freestyle mara moja kwa moja.
Kabisa.
Ni nyumbani unaisikiaje hii kitu? Ni kitu kutoka nyumbani.
Yeah. Kabisa.
Msanii anaweza ikawa Burundi, yuko Rwanda, yuko sijui Tanzania, yuko wapi, lakini unajua kama ni kitu ambayo inakuwa inatoka Bukavu.
Bukavu, Bukavu.
Ukinikumbuka vizuri niliwahi andika nikasema kwamba jamaa anategemea kwamba itakuwa ni bonge la kitu, ilikuwa ni Maria ile ambayo nilikuwa naizungumzia ile.
Yeah.
Ijapokuwa hivi vitu vinapatikana ndani ya albamu ambayo inaitwa Maria, ama sio?
Yeah, inapatikana ndani.
Asante.
Yeah.
Yaani inakuwa inaeleweka pale vizuri. Ndugu yangu Mr.
Kabisa.
Key, sijui mipango ambayo inakuja ni mipango gani kama?
Ya mipango ambayo inakuja ya Bukavu nawapenda sana na shauri kubwa ndaachia kubatu ya Bukavu haswa basanii sana na mafanzi nao.
Okay. Ndio. Ndio. Naam.
Kitu cha kwanza mjue, tunapoishi nje ya nchi ya kitu ambacho wanaangalia sana feedback ambayo inatoka fasi ambapo msanii anazaliwa, hiyo wanakuwa wanaangalia sana, wanakuwa angalia ni wangapi wanakufollow hasa kwenyu, ni wangapi wanakuwa na share kazi zako wanazipartage kwenye mitandao ya kijamii kwenyu, ni wangapi wanafanya influence yako kwenyu ili wakupatie labda contrat ama utumike na mwingine msanii.
Ndio. Kabisa. Naam. Naam. Kabisa.
Sasa lakini unakuwa nakutana Bukavu, I don't know why tunashabikia mambo ya nje sana, tunaacha ya nyumbani.
Naam. Kabisa.
Ya utakutana soona Sven kwa sasa gisi iko.
Ndio.
Ya utakutana watu wanaanza comment vibaya sijui nini na nini, lakini hii ni kitu kikubwa. Tunapo support nje wanachukua na thamani sana kuliko nje ndio wa support sana.
Kabisa. Naam.
Kwa sababu watasema Bukavu hakuna washabiki, hakuna wania, ijapokuwa muko lakini mnafanya samla.
Na pia YouTube pia inakuwa ina sijui inakuwa inafuatilia yale mambo yote.
Yeah.
YouTube pia inakuwa inafuatilia. Unaweza ukadhani kwamba YouTube inakuwa ifuatilie, ijapokuwa YouTube yenyewe inakuwa inafuatilia. Inaangalia huyu jamaa anasema anatoka Bukavu.
Yeah.
Tunaangalia followers ngapi wamefollow nyimbo yake, wameshare nyimbo yake, sijui wamefanya nini kutoka Bukavu kwanza.
Yeah. Yeah.
Ndio wanaanzia. Muda mwisho pale ndio wanakuja jikuta wanaanza angalia pia anaishi Burundi. Tuangalie Inakuwaje? Pia naishi Rwanda, tuangalie inakuwaje. Lakini ya kwanza kwanza inakuwa inaanzia hapa nyumbani. Huko unatufuata nyumbani pale.
Yeah.
Huko unatufuata pia kupitia mtandao wa Facebook, unatufuata pia kupitia sijui ni YouTube. Hii ni Sven TV. Unaona eh? Sven TV ama Sven Media TV. Unakuwa unatufuata kupitia YouTube, unakuwa unatufuata pia kupitia Sven Radio, Facebook na pia watu ambao kwenye Facebook vile vile wanaweza kuwa wanatufuata kupitia Facebook ya kwangu. Inakuwa ni jaribu, inakuwa ni baraka sana. Utakuwa na swali yoyote ile ya kuuliza, unaweza ukatupigia ama unaweza ukatuandikia. Haijalishi kwenye WhatsApp ama kwenye Facebook, unaweza ukatupigia na tukakupata vizuri vizuri sana tena sana tena sana tena sana kupitia 099 29 38 216, 99 29 38 216, 99 29 38 216, 99 29 38 216, 99 29 38 216, 99 29 38 216.
Kabisa.
Basi itakuwa ni baraka sana. Tulisemaje pale? Tulisema tu 099 29 38 216. Itakuwa ni baraka sana kama watu basi mtakuwa mnapiga simu ya kwenu na mkawa kidogo mnauliza Mr. Key moja ama mbili. Itakuwa ni jambo la muhimu sana tena sana. 99 29 38 216. Kama kutakuwa na swali yoyote ile Mr. Key tunakuwa tunachukua. Kama kutakuwa kuna swali basi ndio tunakuwa tunaendelea. Yaani kipindi yako inaitwaje? Inaitwa Mtazamo wa Wasanii, na ukikubali basi nyumbani wewe uko unaandika ama tuseme ukue kidogo unafanyaje ama unatupigia ili tujue kwamba uko na sisi. Itakuwa ni baraka sana. Mtu anasema je vous suis 5 sur 5 depuis Bagdad, Kakarich Road. Anasema ni Jack. Bana, kuna mtu ambaye hii sio siri, sio siri kabisa na naiongea wazi. Sio siri.
Yeah.
Kuna mtu anaitwa Taximan Jack ambaye amesema bana, kwa siku ya leo moto ambayo itatumika kwenye kipindi Mtazamo wa Wasanii nitailipa mimi.
Big salute kwake kabisa. Yeah, amefanya sauti zetu zipande hewani leo.
Moto ambaye itatumika kwenye kipindi Mtazamo wa Wasanii nitailipa mimi.
Yeah. Kabisa.
Unasikia?
Yeah.
Nitailipa mimi. Yaani ni dereva ambaye nitakuwa namkubali sana na sisi tunakubali, lakini alikuwa anafanya jambo jema sana, alikuwa anatamani wengine waige ile mfano.
Yeah.
Unajua tunaweza kuwa tunapenda sana kipindi, tunapenda sijui nini, lakini muda fulani unakuja kujikuta umeme wenyewe inabidi uuzwe. Unajua tunatumikisha cash power. Sasa cash power tunakuwa tuna budget kubwa sana. Tunatumikisha $5 kwa siku. $5 kwa siku. Lakini amesema bana, mimi nitachukua tu mtazamo wa wasanii na ilipie ile umeme wa siku ya leo.
Yeah.
Itakuwa baraka sana.
Shukrani sana kwake.
Sasa kuna mtu mwingine anasema hivi, anasema bonsoir grand, vraiment ile nyimbo inaniingia sana.
Yeah.
Ile nyimbo inaniingia sana. Anasema inaniingia sana. Msanii wetu donc afanye feat na MD Boy inaweza kuwa baraka sana. Ni Jean Kaboy kutoka Kabare. Jean Kaboy kutoka Kabare anasema nyimbo yako kiukweli inamuingia sana.
Yeah. Yeah, nashukuru kwa pendekezo. Yeah, sote tuko wasanii. Yeah, kama MDgo pia anafuata ya nani Sven Media kwa sasa.
Naam. Naam.
Yeah.
Inaweza kuwa baraka sana.
Kazi itakuja labda one day tutegemee.
Asante kabisa. Mtu anasema bonsoir ma radio, c'est Honoré Honorakim toka Bagira quartier donc Mulamba avenue Lugamba best. Anasema best lug. Hatari, shida, shida kabisa yani. Tulikuwa tunazungumzia kama utakuwa na swali yoyote ile, utakuwa na swali yoyote ile kumuuliza Mr. Key, tuko naye studioni, unaona eh? Tuko naye kiukweli studioni na itakuwa ni baraka sana kama utakuwa unamuuliza swali moja mbili. 99 29 38 216, 99 29 38 216. Namba yetu nimekwambia iko kwa WhatsApp, iko kwa Pen Normal. Itakuwa ni jambo la muhimu sana tena sana tena sana. Basi mpendwa msikilizaji, tunakuwa tunaendelea na kipindi chenyewe kinaitwaje? Kinaitwa Mtazamo wa Wasanii. Tuzungumzie pia, kuna mtu anajaribu kuita hapa, ndio tunakuwa tunaangalia kivipi tutakuwa tunampokea. Hello? Yeah, amjambo sana ndugu yangu. Unasema?
Nataka kumuuliza yeye msanii wetu Boy,
Ndio.
kuhusu huyo mtoto ambao walisema eti wamepanga huyo mtoto akuje hapo. Hivi ni mtoto tu wa kawaida au kuna kitu? Sababu kwenye nyimbo anaimba, siwezi kumkana mama yangu, siwezi kumkana simu yangu, siwezi kuikana dini yangu.
Ndio.
Sasa kwa nini hakumuita mama yake akuje, lakini akamuita tu mtoto?
Ndo pale kabisa Jack. Huyu unajua jamaa ambaye amesamini kipindi ya siku ya leo.
Hiyo nyimbo ya
Huyu kabisa ndo amesamini kitu chenyewe. Baraka sana.
Ndio hivyo kaka, nataka kuuliza.
Asante Jack, nadhani kwamba unakuwa unaipata vizuri.
Hello Jack.
Unaweza kumjibu Mr.
Naifata kaka.
Key.
Vipi Jack, vipi Jack?
Oh, kaka.
Nashukuru sana na najibu swali kabisa.
Asante.
Yap.
Asante. Mr. Key unaweza kumjibu.
Ya, kwenye nyimbo ndio kumeimbiwa nimkane Mungu wangu hapana, nikane dini yangu hapana, nikane damu yangu, nimkane mamangu, nimkane Abati.
Mm. Mm. Mm.
Ya mtu mzima Jack anauliza kwa nini sikuonesha mama pale.
Mm.
Ya, tuseme Mr. K labda mzazi hakukuwa tayari ambaye ningefanya target nioneshe pale.
Ndio.
Ya, ni mtoto ndio alikuwa tayari na akaonekana.
Okay.
Visibility yake ikaonekana, lakini ya mama mzazi haikuonekana. Lakini message imefika kameme, nimkane mamangu hapana. Ya message imefika hata kama image yake haikukua.
Kabisa inakuwa inaeleweka hiyo, inakuwa inasikia kabisa vizuri tena sana tena sana tena sana.
Yeah.
Nadhani kwamba itakuwa ni baraka sana kwa siku ya leo ndugu yangu Mr. Key. Sijui kama kulikuwa na vitu vya kuulizia ama vitu vya kumalizia, sababu pia muda pia wenyewe unakuwa unakimbia kidogo.
Ya vitu vya kumalizia ni kusema wasanii wa Bukavu karibu kwenye Lawe Records. Ya mufanye nyimbo pale, kuko promotion mtapokelewa vizuri. Wasanii wa Bukavu haiko jinsi watapokea wasanii wa Rwanda ndio watapokea wasanii wa Bukavu. Kutakuwa advantage kubwa sana ku wasanii wa hapa hapa kwetu, kwa sababu kila kwenye napashwa Afrika napashwa tetea muziki wa Bukavu, na ndio inaendelea kunisaidia sifanye fake music, nafanya muziki ambao unausikia unanipatia tu support.
Ndio. Kabisa.
Labda wanafiki ndio wanaanza ponda, lakini ukipata nyimbo yangu unasemaka kuraji sana.
Kabisa.
Ingine kitu ndasema wasanii Bukavu tujuane. Unaona ile kitu?
Okay.
Wasanii Bukavu tujuane. Kwa sababu kuna kitu nimeremark kwa wasanii wa Bukavu.
Asante. Naam.
Msanii wa Bukavu kuzungumzia mwenzake, kumuita, kumejaa kuyazungumzia mwenzake ni vigumu sana.
Mm. Mm.
Atakwambia sina hiyo time.
Mm. Kabisa.
Nakumbuka kuna siku moja ushawaita msanii mmoja, ni msanii wa rapa, lakini sitataja jina.
Mm.
Ukamuuliza kuhusu msanii mwingine, imagine akajibu nilikuja ongelea mambo yangu sina time. Ile kitu ilinikwazaka sana.
Okay. Okay.
Tuko tunalia every day we need support.
Yeah, kabisa.
Sasa kuzungumzia mwenzake msanii kumedia inamuomba nini?
Inamwomba nini?
Kusema fulani ametoa ngoma mpya, albumu mpya inaomba nini?
Inamwomba nini? Kitu kama na kile pale nadhani kwamba inakuwa inasikika tena vizuri kabisa.
Yeah.
Mtu anasema bonsoir grand.
Yeah.
Niambilie Mr. Key kama atukusikia mzuri gisi alisema juu ya ule mtoto kama ni wake juu ya nini donc hakuonesha mama. Ni Prince kutoka Pabirava. Huyu ni Prince kutoka Birava.
Yeah, napiga jibu ya mtoto ambao mmeona kwenye video oya.
No.
Sio damu, sio wangu.
Ah.
Ya sio wangu. Na amecheza pale kuonesha kuna kitu amefanya. Ukiona amemotivate sana ile video, wengi wameipenda kufuatana, wamechezesha mtoto tena ameact vizuri.
No. Okay.
Yeah.
Na kwa watu ambao wako YouTube wanakuwa wanatuona tena vizuri. Tena Facebook walikuwa wanaiona pale kisi mtoto mwenyewe yuko na vitu vingine.
Yeah.
Mr. Key niseme bana, nakushukuru sana kwa siku ya leo.
Yeah, pia na
Nakushukuru sana kabisa kwa siku ya leo, na nadhani kwamba itakuwa ni baraka sana tena sana kwa hii kipindi ya siku ya leo.
yeah. Kabisa.
Na tutakuwa tunamaliza na nyimbo yako inaitwa Maria. Sio kukuwa na watu kadhaa kuachia salamu ama vitu vingine.
Yeah. Ya watu kadhaa na mcheki manager wangu Habat Pink, na mcheki Lovis Miller pa Rwanda, naweza nafuatilia pamoja na Sano, na cheki mtu mzima ambaye amesupport sauti ya Mr.
Naam. Okay. Naam.
Key ifike hapa. Naanza kwanza na mkubwa Crisp Kashale, na angalia uongozi wote wa Sven Media, Rich Rudahindwa, Ya naangalia mtu amefanya mko natuona mzuri, umeme ukatiki.
Kabisa. Ndio. Naam. Kabisa.
Jack nawaza, yeah, Taxman Jack.
Jacques.
Big salute na hero bro, usipoteze.
Kabisa.
Usipoteze kabisa, endelea kusupport wasanii. Kingine kitu ya Mr. Key atatoka Bukavu kesho.
Kesho.
Ya ndakuwa maeneo ya Burundi, so watu wangu muombee safari kuwe vizuri, nifike poa, nifanye kazi vizuri.
Yeah.
Ya nakuwa nashukuru sana.
So unajua tena kesho ni siku ya Mungu bwana, inabidi watu kuombeana.
Ya
Watu wafike vizuri na itakuwa ni baraka sana.
kabisa. Yap.
Unaona eh? Tunamaliza na nyimbo yako hii hapa inaitwa Maria, nyimbo ambayo inakuwa inabeba jina ya album yenyewe Maria hii hapa.
Ya shukuru sana, itakuwa baraka.
Itakuwa ni baraka sana tena sana tena sana, ama sio? Okay. Aerocube Actus. Okay, watu niseme tu ya kwamba tunakuwa tunaendelea kabisa na Tunakuwa tunaendelea kabisa na hii ya siku ya leo.
Tusachane, baimbe tusachane, yani kama tembo na mwanae, tembo na mwanae, ndo hivyo mimi nawe tulindane, baimbe tulindane.
Tunakuwa tunaendelea na hii ya siku ya leo na itakuwa ni baraka sana. Tunakuwa tunaendelea kabisa, tunaendelea na kipindi yetu, lakini tutakuwa tunamwaga Mr. Key ili tuone jinsi vitu vitakavyoendelea.
Kanikumbatia akanitwika kwenye ukuta mapenzi, weni kama baraka umeshushwa mbinguni ili unienzi.
Itakuwa ni baraka sana. Okay.
Chakula cha jioni napata kwako, usiku na mchana na kesha kwako. You my designer, baby Maria, baby Maria. Chakula cha jioni napata kwako, usiku na mchana na kesha kwako. You my designer, baby Maria, baby Maria. Nilishe nikulishe, nivishe nikuvishe, baby Maria. Nipende nikupende, nilinde nikulinde, baby Maria. Nilishe nikulishe, nivishe nikuvishe, baby Maria. Nipende nikupende, nilinde nikulinde, yeah.
Na mpangilio aliniambia.
You're my Maria, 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 my baby Maria, Maria, you will marry one day. You're my Maria, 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 my baby Maria, Maria, I will marry. You look so beautiful, baby Maria, baby Maria. You my design beautiful, baby Maria, baby Maria. Ah, jioni jioni kama ndege wawili, baby, twende kwenye chicha, chakula cha jioni, tukipata tukikosa, basi mama vumilia. Weka pazia, weka pazia, ndo zao kusema sana, siri zetu mimi nawe, siri zetu mimi nawe zibaki za ndani. Kanilaza kwenye miguu yake, kanvuta, kaniliwaza, majonzi ya wale wote wa zamani. Oh Maria, oh Maria, Kanikumbatia, kanikosha tena kanivika vidonda vya wale wote wa zamani. Oh Maria, baby, you married to be my love, to be my love, baby Maria, you married to be my choice, to be my wife. Baby Maria, you married to be my life, to be my wife. Baby Maria, you married to be my choice, to be my wife. Maria, nilishe nikulishe, nivishe nikuvishe, baby Maria. Nipende nikupende, nilinde nikulinde, baby Maria. Nilishe nikulishe, nivishe nikuvishe, baby Maria. Nipende nikupende, nilinde nikulinde, you're my Maria, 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 my baby Maria, Maria, you will make one day. You're my Maria, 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 my baby Maria, Maria, I will marry. Love confuse me, baby. Love confuse me, baby, baby Maria. Love confuse me, baby. Love confuse me, baby, baby Maria, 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 Maria. Manager Bahati Fidel.
Bungi 5.
Best promoter.
Yep. Tunakuwa ebane, niseme tu kwamba inakuwa ni baraka sana.
Love confuse.